Sasa Wizara ya Afya imekiri kwamba nchi hii inakabiliwa na uhaba wa kemikali za kupima virusi vya korona, hali inayobainisha ni kwa nini ni idadi ndogo ya sampuli zimekuwa zikipimwa katika siku za hivi maajuzi. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe aliliambia bunge kwamba kwa sasa taifa hili linategemea mfumo wa kijadi wa upimaji baada ya kushindwa kupata vifaa vya upimaji wa kielektroniki kutoka Marekani ambayo haiuzi vifaa hivyo kwani imevitengea matumizi ya nchi hiyo pekee. Haya yamejiri huku nchi hii ikinakili visa 178 vipya vya maambukizi ya virusi vya korona kufuatia upimaji wa sampuli 3,474 katika muda wa saa 24 zilizopita.
Wakenya 34,493 wameambukizwa korona tangu kuzuka kwa virusi hivyo hapa nchini siku 173 zilizopita. Maambukizi mapya 178 ya virusi hivyo yametokea hapa nchini baada ya sampuli 3,474 kupimwa katika kipindi cha saa 24, huku jumla ya sampuli 459,562 zikipimwa kufikia sasa. Kwenye taarifa, Wizara ya Afya ilisema kwenye maambukizi hayo mapya 173 ni Wakenya na watano ni raia wa kigeni. 110 ni wanaume na 68 wanawake. Mgonjwa aliye na umri mdogo zaidi ni mtoto wa umri wa miaka 3 na mkubwa zaidi ana miaka 77. Kaunti 21 ziliathiriwa. Visa 48 viliripotiwa kutokea katika kaunti ya Nairobi, Kericho visa 24, Busia 22, Garissa na Kiambu 12 kila moja, Kisii 10, Kisumu 9, Uasin Gishu 8, Nakuru 7, Embu 6, Bomet 4, Mombasa 3, Kitui, Machakos na Narok visa 2 kila moja, huku Laikipia, Meru, Siaya, Isiolo, Makueni na Nyeri zikinakili kisa kimoja kila moja. Hii leo watu 238 walipona ugonjwa huo, 187 walikuwa kwenye mpango wa kuwahudumia wagonjwa wa korona nyumbani na 51 kutoka vituo mbalimbali hapa nchini. Idadi ya watu waliopona virusi hivyo sasa imefikia 20,449. Nchi hii imepoteza watu wanne kutokana na ugonjwa huo na kufikisha jumla ya walioaga dunia kutokana na virusi hivyo hatari kuwa 581. Purity Museo, Darubini.